Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Ni kushukuru sana mtazamaji wetu kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuungana nasi. Matokeo ya darasa la saba yametangazwa rasmi na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, na yako mengi katika takwimu za matokeo hayo, lakini swala la wanafunzi zaidi ya 2000 kufutiwa mtihani huo lilikuwa ni zito kidogo kupokelewa, hasa na wazazi na wanafunzi wenyewe. Hapakuwa pia na taarifa za shule bora wala mwanafunzi bora kama ambavyo imezoeleka tukiwafahamu kwa Tanzania One. Hili nalo limezua mjadala, lakini wengine wakilitazama kama jambo bora kabisa ambalo lilisubiriwa kwa shauku. Kwa sababu gani? Hayo yote tutayafahamu. Lakini pia kiwango cha ufaulu, taarifa hiyo inaonyesha kwamba kimeshuka kidogo kwa walau asilimia 2.35 ama nukta 4. Na hizi ndizo hoja ambazo zinatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki hapa studio, tukiwa naye Godfrey Bonaventura, huyu ni mkuu wa programu kutoka Haki Elimu, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Stanislaus Nyongo, ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za jamii na maendeleo ya jamii, karibu sana. Naam.
Asante sana.
Nje ya studio tunaungana na Joseph Bulugu. Joseph Bulugu ni mhadhiri kutoka chuo cha Sauti St. Augustine University of Tanzania, na yeye ni mhadhiri katika idara ya misingi ya elimu kutoka chuo hicho. Karibu sana Bwana Bulugu. Naam, sauti yetu naona haijamfikia sawa sawa. Lakini kabla hatujaanza kwenda kwa undani kidogo kuhusu hoja hizi ambazo nimeziainisha baada ya matokeo ya darasa la saba kutangaza, hebu tupite kidogo katika takwimu zinaonyesha nini kuweka kumbukumbu. Matokeo ya darasa la saba ndio kama haya. Wanafunzi waliofanya mtihani ni wanafunzi 1,300 1,348,073, na waliopata matokeo ni 1,073,402. Hii ni sawa na asilimia 79 hivi nukta 6, na wasichana wakiwa zaidi ya 550,000 na wavulana zaidi ya 514,000. Na ufaulu tunaambiwa umeshuka kama tulivyodokeza hapo awali. Lakini kuna matokeo ambayo yamezuiliwa, na haya ni matokeo ya wanafunzi 540. Haya yamezuiliwa ni kutoka katika vituo 6 vya mtihani kwa tuhuma za udanganyifu. Sasa uchunguzi wa tuhuma hizo za vituo 6 vilivyopo Dar es Salaam unafanyika wakati huo ambapo matokeo hayo yakiwa yamezuiliwa. Na mengine ni ya wanafunzi 179 waliokuwa na dharura ikiwemo kuugua, hawakuweza kufanya mtihani, tukielezwa kwamba watafanya mtihani huo kwa mwaka unaokuja. Lakini kuna matokeo ambayo yalifutwa ni ya wanafunzi zaidi ya 2100, yani 2194, sawa na asilimia 0.16 ya watahiniwa waliofanya mtihani, na vituo 24 vya mtihani vimefungiwa kuwa vituo vya mtihani. Hii ni sawa na asilimia 0.13. Haya, hizi ndizo takwimu ambazo baadhi ya takwimu za matokeo ya darasa la saba mwaka huu. Sasa hoja ambazo zinaleta mjadala ni kadha wa kadha, lakini tutaangalia hoja chache kidogo. Mojawapo ni hii ya matokeo kufutwa. Godfrey, ili kustua kidogo.
Bado imeendelea kunishtua kwa sababu sio jambo jipya. Ni kwamba changamoto za udanganyifu zimekuwepo mwaka jana, mwaka juzi, nafikiri hata mwaka jana tulikuja hapa mimi na Mwantunu tukazungumzia hili swala. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii kansa bado ipo, na mpaka baraza wanafuta haya matokeo ni kwamba wameshajiridhisha kwamba kuna udanganyifu kwenye haya matokeo. Sasa wamefanya jambo jema, lakini inatoa taswira kwamba ndani ya jamii kwamba uongozi wa shule, wanafunzi, walimu na wadau wengine bado wana hii dhana ya kutaka kutengeneza njia fupi wanafunzi waweze kufaulu, ambayo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu atafaulu leo lakini mwisho wa siku atakwenda ngazi inayofuata. Na kama tutakuwa na dhana hiyo ngazi inayofuata, mwisho wa siku tutakuja kuwa na madaktari ambao au wataalamu ambao kwa kweli hawakupita kwenye njia sahihi. Kwa hiyo jambo ambalo na wanafunzi 2000 ni wanafunzi wengi na vituo 24 ni vituo vingi. Kwa hiyo huenda wamebahatika kwenye hivi vichache, huenda bado kuna baadhi ya maeneo mengine bado kuna udanganyifu, na kama umeona kwamba kuna vituo vingine 6, Bado wanachunguza. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo bado linastua.
Naam. Pamoja na kwamba si jambo geni sana kwa habari hizi za udanganyifu, kila panapotokea mitihani linazungumza ama linajitokeza, lakini idadi hii ya watoto zaidi ya 2000 inaonekana ni kubwa kidogo ukilinganisha na miaka ya nyuma, hasa kufutiwa mtihani yao. Stanislaus.
Aha, mi kwanza kabla sijasema hilo niendelee kupongeza Baraza la Mitihani kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sisi kama kamati ya Bunge tulitembelea kituo cha usahishaji wa mitihani. Hii mitihani ambayo Tunaizungumzia, sisi kama kamati tulikwenda kwenye kituo cha kusahihishia mitihani, na baada ya kuona haya matokeo na kusikia habari ya kufutwa, haikunishtua kwa sababu tulienda tukaona taratibu za usahihishaji zilivyo.
Hii tunaizungumza.
Kwa kweli ni taratibu ambazo ni za kisasa kabisa na ni taratibu ambazo ni nzuri na ni rahisi kuona mtu anayedanganya na ni rahisi kuchukua hatua kwa sababu mambo yote yako wazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Zile answer sheet zote, yani kwamba zile karatasi zote ambazo watoto wanapofanya mtihani, zote zile karatasi zinakuwa scanned na wamesaisha kwa mtindo wa kielektroniki, kwa maana ya kwamba kila karatasi ya mtihani imeingizwa kwenye mtandao ya mtoto aliyefanya mtihani popote Tanzania, zimekuwa scanned na zimesahihishwa na walimu waliobobea, wamekaa kwenye kompyuta. Inakuja karatasi inaonekana kama ni swali namba fulani, mwalimu anasahisha swali labda ni namba 4. Kwa hiyo huyo mwalimu anasahisha Tanzania nzima, anaona kwenye mtandao, na anaposahisha anasahisha kwa kutumia mark scheme. Ile marking scheme inampa majibu, na anaposahisha lile swali, anapomaliza kusahisha kwenye mtandao huo huo, kuna mwalimu mwingine anamtizama mwalimu aliyesahisha, amesahisha sawa sawa, na alipomaliza kuhakikisha, kuna mwalimu mwingine naye anapitia kuona mwalimu wa kwanza na wa pili amesahisha sawa sawa. Na kama kuna udanganyifu, labda kuna namna ambayo mwanafunzi labda mwalimu alitoa majibu kwa wanafunzi, inaonyesha kabisa kwamba jibu fulani ni sawa, lakini kama kuna mwalimu alitoa jibu kwa wanafunzi kadhaa, ile system inaonyesha kwamba hili jibu limetoka katika kituo fulani, lakini mbona kuna majibu yanayofanana? Yaani ule utaratibu wa kompyuta unamueleza yule msimamizi. Kwa hiyo nimeona kwa mara ya kwanza kwamba usahishaji umekuwa ni usahishaji wa hali ya juu na umepitia mtandao.
Lakini Stanislaus, jibu sahihi lina, sijui labda tunazungumza aina fulani ya swali, lakini tunategemea swali hilo lina jibu moja.
Sasa
Kwa mfano hesabu, kama jibu ni hasi mbili, wote tunapaswa kuweka hasi mbili.
You are very right.
Kwa nini hasi mbili yangu ionekane ni ya udanganyifu?
Ni sawa, swali lako ni zuri. Mimi tulijaribu kudodosa na kujua. Mfano, mwanafunzi ameulizwa swali la 4, madhara ya pombe. Anasema madhara ya pombe, ajali barabarani, watu kugombana, labda kuumia. La tatu labda tunasema uharibifu wa mali, si ndio? Madhara matatu. Haya ni majibu ya swali. Swali namba 4 tumeuliza maswali. Kwa hiyo majibu haya yakijibiwa, mwalimu atatoa tiki kwenye lile jibu. Lakini kuna wakati mwanafunzi anaweza akatoa jibu ambalo lina mantiki, akasema kwamba madhara ya pombe yanasababisha labda hasara katika familia au upotevu wa fedha katika familia. Kajibu hivyo.
Sio lile lililoko kwenye marking scheme, lakini lina mantiki.
Haliko kwenye marking scheme, lakini lina mantiki. Huyu mwalimu anatoa jibu, anatoa alama ya tiki.
Alama tiki.
Anayekuja kutizama kumwangalia yule mwalimu kama amesahisha sawa, anaangalia kwamba marking scheme imesema hivi, lakini huyu mwalimu katoa tiki kwa mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi kajibu katika mantiki. Anaona sawa na yeye kwamba hili ni sawa. Sasa mantiki ile inatolewa na wanafunzi 5 au 10, inafanana, inaleta question mark.
Inafanana.
System inasema kwamba kituo fulani hawa wamejibu kimantiki lakini wamefanana.
Kwamba haiwezekani wote muwaze sawa sawa.
Hawezi watu wakawa na uwezo wa expand sawa.
Haiwezekana watu wote wakawa na ufikra inayofanana.
Inaleta kweli, inaingiza kwenye system na system inaonyesha, na kuna wataalamu kwenye system wanaona kwamba kituo fulani, swali namba fulani, kituo fulani kimejibu kimantiki, lakini majibu yanafanana, inaleta question mark. System inaeleza. Sasa haya tumeona usahishaji huu tofauti na miaka ya nyuma. Kwa wale wadanganyifu, kama alijibu mwalimu alitoa jibu akawapa wanafunzi 20, ile system itaonyesha kwamba amejibu amepatia, lakini kuna kitu hakiko sawa.
Lakini kuna mfanano,
Sasa usahishaji huu tumeuona ni usahishaji mzuri kabisa wa kisasa ambao nadhani Tanzania tuko mbali sana katika usahishaji wa namna hii. Na tukasema usahishaji huu ni vizuri tukaenda sasa na kwenye sekondari na kwenye vyuo vikuu, lakini sisi tumeanza nao kwenye shule za msingi. Kwa hiyo baraza la mitihani limefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kweli wamekuta haya mambo, wameyaona na kompyuta imeeleza na ni zile system imeeleza na imeonekana kweli kuna udanganyifu. Kwa hiyo hatua iliyoichukua baraza la mitihani kwamba sasa twende kwenye uchunguzi, nadhani sasa ni vizuri kwenda kwenye uchunguzi, kwa sababu kingine tulichokuwa tukiuliza kwamba inakuwaje mitihani inavuja. Wakatueleza sisi utaratibu wetu ni mzuri, tunapeleka mitihani yetu, mitihani inapokwenda kwenye mkoa, yule rasi ndio mkurugenzi wa mitihani katika mkoa husika, na yeye hayuko peke yake, ana vyombo vingine vya usalama ambavyo vinasimamia upokeaji wa mitihani. Kwa hiyo mitihani inapokwenda mpaka kwenye kituo, usimamizi ni mzuri. Kwa hiyo wizi uliobakia sasa hivi ni ule wizi ambapo karatasi imefunguliwa kwenye kituo husika.
Yaani ndani shughuli inaendelea.
Hapo ndo kuna wizi unaofanyika. Sasa hapo ndio tunaweza tukaanza kusema sasa pale pale walipofungua mitihani ndio uchunguzi ufanyike pale.
Boniface, kabla sijaenda Mwanza, kama mambo yatakuwa sawa kwa ndugu yetu Joseph Bulugu, mtaalamu wa misingi ya elimu pale St. Augustine University of Tanzania, nisikie kutoka kwako kidogo. Aina ya udanganyifu inaweza ikawa na sura hii ambayo mwenyekiti wa kamati hapa anatuambia, lakini victim, waathirika sasa wa huo udanganyifu ni wanafunzi ambao sio waanzilishi wa mchakato wenyewe.
Ndio maana kama ulivyoona NECTA walivyosema, wale wanafunzi 2190 na ngapi watapewa fursa ya kurudia mtihani. Na mara nyingi unakuta kwenye udanganyifu huu tunawaingiza watoto ambao wana miaka 13, 14, 15, bado ni watoto. Na wakati mwingine tunafanya udanganyifu kwa sababu wale watoto wana uwezo wa kufaulu, wanaweza kupata C, wanaweza kupata B. Lakini tumekuwa na changamoto za kujaribu kudanganya ili shule wale watoto wote wapate A, ili shule iweze kuonekana vizuri. Na hapa nyuma tumepata changamoto kubwa sana, tumezifanya shule elimu kwa sehemu ya biashara, kitu ambacho ndio imetuletea changamoto zote hizi. Mimi naamini kabisa, kwa mfano ukiangalia hata matokeo haya, nenda hata shule za kawaida watoto wanapata alama C, alama B. Lakini shule ambazo zinadanganya pia zilikuwa na uwezo wa watoto angalau hata wote kupata B. Lakini kuna changamoto ya kupanda kwenda pale juu kwenye renki.
kwenye rank,
Na hii ndio imekuwa changamoto yote. Na unakuta sasa hata watoto wanaingizwa kwenye changamoto ambazo huenda hawakunuia hata kuingia kwenye mazingira haya.
Mkumbo. Hiyo ni hoja ambayo tutaiangalia pia kwa kina kidogo, kwa sababu Baraza la Mitihani lilipotoa matokeo halikuweka habari ya shule bora na mwanafunzi bora. Sababu ni nini? Pengine ndio hii unayojaribu kuidokeza, lakini ngoja kwanza tuende kwa Joseph Bulugu. Joseph Bulugu, bila shaka unatusikia ukiwa hapo Mwanza.
Ndio, nakusikia. Naam.
Nakushukuru sana kwa kuungana nasi. Wewe ni mtaalamu katika hilo eneo la misingi ya elimu. Leo tunazungumza swala la maadili ya walimu na hasa katika kipindi hiki ambacho tunashuhudia wanafunzi wamefutiwa mitihani yao kwa sababu ya udanganyifu. Lakini hapa Bwana Godfrey anatukumbusha kwamba umri wa hawa watoto sio umri wa kufanya maamuzi na kushiriki hiyo dhambi, lakini wao ndio wamekuwa waathirika wakubwa. Nipe mtazamo wako.
Ya, binafsi jambo hili ni jambo la kushtua sana kwa sababu hawa wanafunzi mwisho wa siku watakuwa na tafakari ya kutaka kujua hili jambo limeanzia wapi, kwa sababu kama ambavyo tumesikia waandaaji wa mtihani wanaiandaa vyema kabisa na wanaifikisha sehemu husika bila kuwepo na huu ubadhirifu. Lakini tatizo inaanzia shuleni. Maana yake ni nini? Kuna uhusika wa viongozi wa shule ambao ni walezi na ni wazazi, lakini pia wazazi wanahusika kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku tunaandaa taifa la taifa lenye changamoto sana ya maadili, kwamba mtoto anashuhudia ubadhirifu na wakati mwingine labda mtoto amehusishwa, amefanyiwa coaching kwamba leta karatasi yako hii, tutakujazia hivi, tutakujazia vile. Sasa hili lina athari kwa taifa letu, lakini pia tunapaswa kulitazama kwa umakini kwamba hivi ni watu gani hawa ambao wanasimamia shule zetu, maadili yao ni ya namna gani? Kwa sababu suala la kuiba mtihani ili iweje? Na ukiangalia nchi yetu kuna sera ya elimu ya msingi kuwa elimu ya msingi kuwa ya bure na kuwa ya lazima kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, kwamba lazima kidato cha sita elimu bure, lakini elimu ya msingi ni mpaka kidato cha nne.
Kidato cha sita sasa.
Maana yake watoto hawa wote wanatarajiwa kwenda kidato cha kwanza. Sasa hii inayomotisha mwalimu kwenda kinyume na maadili ya walimu ni kitu gani? Ni jambo ambalo nafikiri serikali inapaswa kulitilia mkazo, na kama tunavyoambiwa kufanya utafiti na kujua ni kitu gani kinachosababisha walimu, watu waliopewa dhamana ya kulea watoto, kuandaa taifa hili katika ngazi hiyo, kwenda kinyume na maadili yao na hata sheria za nchi. Ni jambo la kuogofya sana.
Nakushukuru Joseph. Tarejea kwako, ngoja kidogo tu tuliangalia jambo hili sasa katika undani wake. Swahili wanasema baya lako si jema la mwenzako. Haya, tayari ndo udanganyifu umefanyika, wanafunzi wamefutiwa mtihani Nyongo. Nini kinafuata? Manake wazazi wako kwenye mabano hivi, hawaelewi nini kinafuata. Wanafunzi kwa umri wao pia wamechanganyikiwa. Lakini kabla hujasema chochote, hebu tuwasikie baadhi ya watu ambao wameguswa moja kwa moja na hii hali ya kufutiwa kwa wanafunzi matokeo na hata vituo vya mitihani kufungwa.
Nimehitimu darasa la saba katika shule ya primary ya Karume, Karume English Medium Primary School. Najisikia vibaya kwa kuwa matokeo ya shule yetu yamefutwa, ila niliomba serikali tuangalie, tusaidie kwa jinsi tunaweza kuendelea na masomo, tuweze kutimiza ndoto zetu. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa daktari wa upasuaji, kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Kwa hiyo mimi kama mlezi ni mwangu pamoja na kijana wetu, na kinachosikitisha ni kwamba tumetumia nguvu, muda na gharama, lakini leo siku ya mwisho hatujapata matokeo. Kwa hiyo tunachokisubiri labda ni utaratibu wa serikali, tuone tunawasaidiaje watoto ambao wamekumbwa na hili tatizo. Lakini pia ningeiomba serikali wakati mwingine iangalie nani anaumia, kwa maana tumeshalipa ada, tumeshafanya kila utaratibu, lakini hatuna matokeo na hatuna sifa za kujiunga kidato cha kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi bado hili ni tatizo, tungeangaliwa namna ya kusaidiwa.
Haya, umemsikia binti anasema ana wasiwasi ndoto yake ndio imepotea. Mzazi anaangalia gharama alizoshatumia. Nini kinafuata?
Ni kweli kabisa kwamba hili jambo sio jema, ni jambo ambalo linasikitisha sana, na ni kweli kwamba serikali lazima itizame upya. Tuna ile sheria ya Baraza la Mitihani namba 107, tuna kanuni zake za mwaka 2016 kwamba mtu akigushi kuna taratibu ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Lakini kwa hali kama hii ni kwamba lazima serikali tuangalie watoto 2190 na kitu ni wengi, na watoto hao hawana makosa. Mtihani kama inalindwa kutoka mwanzo mpaka inapofika kwenye kituo, kile kitendo cha kuiba mitihani watoto hawahusiki. Watoto hao ni kuwaingiza kwenye taharuki ambayo sio ya kwao. Na katika hali ya kawaida, hata kama ungekuwa ni wewe, katika ile hali ya utoto umeletewa majibu au umeletewa urahisi wa kufanya mtihani,
Mwenyewe unasema ganda la ndizi, unateleza.
Kila mmoja anataka afanye na kila mmoja anataka kufaulu. Kwa haya makosa sio ya kwao. Kama alivyotangulia kuzungumza hapa Bwana Boni kwamba hawa watoto wangeweza kupata, badala ya kupata A angeweza kupata B yake nzuri tu, angepata C yake nzuri tu. Kwa hiyo ni kwamba serikali itizame upya, tuone namna ya kuwasaidia watoto. Kama ni kurudia kupewa mitihani, Basi wapewe mitihani ili waweze kufanya na waweze kuendelea na masomo yao.
Labda utatusaidia.
Lakini kwa hali kama hii kwa kweli inasikitisha sana.
Labda.
Lakini kingine nachotaka kusisitiza kwamba wale walimu au wenye mashule ambao wanataka kuonyesha kwamba shule zao ni bora kuliko shule zingine, ule muda wa kufanya hivyo umeshapita. Kwa hii hali ambayo iliyopo naoiona ya usahihishaji wa mitihani wa sasa hivi wa kielektroniki ambao tumeuona, hii kugushigushi imeshapitwa na wakati. Fundisheni watoto wenu wafaulu. Shule yako kama ina uwezo itaonekana tu, lakini hili swala kugushi ni kuharibia watoto maisha yao. Nadhani hili limeshafika muda sasa, limeshatafutiwa dawa, serikali ishatafutia ufumbuzi. Ni muda sasa wa kwenda na hali halisi ilivyo. Fundisha vijana, watoto waelewe, watapata ufaulu wao mzuri tu. Na kama shule yako inafundisha vizuri utapata wateja. Hii mambo ya kufanya elimu kuwa ni biashara, huu sasa nafikiri huu muda umepita sasa ule wa
Naam, itakumbukwa serikali pia ilitoa ruksa kwa wanafunzi wanaopata changamoto fulani fulani na kwa sababu fulani fulani wanashindwa kuendelea na masomo, kurudia madarasa, kurudia mitihani. Hili kundi lilitajwa na ile kanuni bila shaka au waraka kama sikosei. Kwa sababu takwimu za Baraza la Mitihani zinawataja wanafunzi 179 ambao hawakufanya mtihani kwa sababu za kuugua na changamoto nyingine. Hawa tunaambiwa watafanya mtihani mwaka 2023. Lakini katika ule waraka kundi la wanafunzi ambao wamefutiwa mtihani kwa sababu za udanganyifu lilitajwa pia. Sijui kama ni wakati sasa wa huo waraka kutumika. Hebu sema kidogo kabla Bwana hajachangia.
Ndio, kuna huo waraka ulitolewa ambao sasa nadhani ni vizuri sasa kufuata kwamba wanafunzi ambao walipata changamoto za mitihani na hao ambao wamekumbana na tatizo hili, ni vizuri sasa kuangalia namna ya kupitia huko kuangalia namna ya kuweza kuwarudisha kufanya mitihani. Hii kuwafanya mpaka warudie mitihani mwakani, nadhani muda unakuwa ni muda mrefu, wanapoteza muda wa mwaka mzima. Sasa mtoto anapoteza mwaka mzima amekaa nyumbani anafanya nini? Kwa hiyo ni vizuri kama kupitia waraka ule ule ambao ulionyesha kwamba wanafunzi ambao wamepata matatizo basi wanaweza wakapewa mitihani waweze kufanya. Basi na hili kundi la wanafunzi 2190 wao lihusike.
Lihusike. Mbona unalitazamaje hili? Maana yake tuliambiwa ule waraka ulieleza kwamba watalazimika kufanya mtihani wa darasa la saba unaofuata. Kwa hiyo kuna muda hapo wa kusubiri.
Hapa nafikiri ni jambo la kuliangalia tu kwa uzito wake. Kwa mfano kama idadi ni ndogo, sidhani kama, na kama alivyosema mheshimiwa hapa, kuna haja ya kuangalia kwamba hatuhitaji kusubiri na mwaka mzima, sababu mtu alipata tatizo mwezi wa 9 akashindwa kufanya mtihani mwezi wa 9 huu. Mwaka huu alifanya mwezi wa 10 kwa sababu ya issue ya sensa. Then yule mtu yuko vizuri, then asubiri mwaka mzima na wako watu wachache. Nadhani kuna haja ya kuweka kipengele kwamba itategemea na idadi, kwa sababu mtihani wenyewe unahitaji maandalizi. Lakini kama wako watu wachache, unajua tunazungumzia wanafunzi 1,300,000. Wao ni wanafunzi wengi, kwa hiyo maandalizi yanatakiwa yawe ya muda mrefu. Lakini wakitokea wanafunzi 1000, wanafunzi 2000, wanafunzi 3000, bado ni idadi ya wanafunzi ambao sio kubwa sana, ambao itahitaji maandalizi ya muda mrefu sana. Na kama mtu aliugua ndani ya mwezi mmoja akashindwa kufanya, basi huyu mtu anahitaji tu angalau miezi miwili alafu aweze kufanya mtihani, alafu aweze kuendelea na mambo mengine. Na hususan kama hawa ambao 190 na ngapi. Hawa hata ikiwezekana Januari mwanzoni pale waweze kufanya mtihani. Wakiweza kufanya mtihani basi wanaweza kwenda na ile pace, speed ya wale wengine, wakajiunga form 1, wasipoteze mwaka mzima, kwa sababu umri unakwenda, alafu mwaka mmoja tena kunaweza kuwa kuna mambo mengi yakaingia pale. Mtoto huyu akaona kwamba bado anapoteza muda, ikafika kwamba akachanganyikiwa, kwa sababu ataurudia mtihani akiwa mazingira ya nyumbani, kwa sababu atakuwa haendi shuleni. Kwa hiyo pia inaweza kaja changamoto nyingine, mnamsaidiaje huyu mtu kuhakikisha kwamba basi anaweza kufanya hiyo marudio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa hawa mimi nafikiri tuangalie mwongozo kwamba kwa namna gani ndani ya muda mfupi wanaweza wakarudia, kwa sababu hata kama alipata tatizo mwezi wa 8, mwezi wa 9, miezi miwili mtu bado hajasahau vitu vingi. Kwa hiyo akipewa ndani ya mwezi mmoja anaweza akajiandaa na anaweza akafanya vizuri, akapata C, akapata B na akapata A na akaweza kuendelea.
Wewe tuende Mwanza kidogo kwa Joseph. Joseph, kama unatusikia, nitaka pia kusikia maoni yako kwenye hilo.
Naam.
Wazungumzaji hapa wanasema hawa watoto watungiwe mtihani wao mwingine wafanye waweze kuendelea na kidato cha kwanza, ama tuvumilie mwaka huo uishe warudie mtihani wa darasa la saba kama waraka ulivyotoa maelekezo kwamba pia ni wanufaika wa ule msamaha wa kuendelea na masomo kutokana na changamoto kama walioipata.
Ya, binafsi nafikiri ni sahihi kwa watoto hawa kutungiwa mtihani na kufanya mtihani kwa wakati ili waweze kuendelea na masomo panapo Januari mwaka 2023. Kwa sababu gani? Kwa kiasi kikubwa sana hawa watoto hawana la kuwajibika nalo, kwa sababu ya ukweli kwamba hawakuiba mtihani na hawakushiriki katika udanganyifu kwa moja kwa moja, wameletewa. Ni watoto wameelekezwa. Wakati mwingine labda shule ina utaratibu wa kuelekeza au wana namna ya kukochi wakiwa wameshaupata mtihani. Kwa hiyo nafikiri kuwachelewesha ni kutowatendea haki. Binafsi ningeshauri kwamba watoto hawa watungiwe mtihani na ikiwezekana shule husika zigharamie gharama za kufanikisha hilo zoezi mpaka watoto waweze kufanya tena mtihani.
Nashukuru kwa mtazamo wako. Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuleta udanganyifu, Boniface ulianza kuidokeza. Nataka nisikie mtazamo wako. Swala la baraza la mitihani kutotoa orodha ya shule bora, mwanafunzi bora Tanzania 1 kama tulivyokuwa tumezoea, kidogo pia iliwashangaza watu, maana ndicho kilikuwa kinasubiriwa. Shule bora ipi? Tuko ndani ya 10 bora, 3 bora. Hiyo umeipokea?
Katika kitu ambacho kweli nimefurahi na naipongeza Wizara ya Elimu na hususan kupitia NECTA, Baraza la Mitihani, ni swala la kuondoa hii swala la upangaji wa shule bora au shule za mwisho bora au wanafunzi hawa bora au wanafunzi hawa wamefanya vibaya. Na nakumbuka mwezi wa 9 mwanzoni kulikuwa kuna kikao pale Dodoma cha wadau, mapitio ya sera ya elimu na mafunzo pia na mitaala. Na moja ya swala ambayo nilisimama nikaliweka bayana, na nashukuru waziri alikuwepo Profesa Mkenda na manaibu, lakini pia na kaimu mkurugenzi wa NECTA alikuwepo pale. Moja ya swala ambalo nilisimama nikasema tukitaka tutendee haki elimu yetu, tuachane na haya mambo ambayo yanapelekea kuifanya elimu kwa biashara, na tuondokane na huu namba 1 nani mpaka namba 20 nani na wa mwisho nani, kwa sababu kwenye upande huu kuna changamoto zake nyingi sana. Lakini pia hata wale wa mwisho utaona shule ikishakuwa ya mwisho mkoa fulani, utaona changamoto zinakuwa nyingi sana. Walimu wakuu watapewa maelekezo namna yote walimu watakuwa wanafanya kuhakikisha kwamba tunatoka kule. Na tukafika mahala mpaka unapita njiani unaona kwamba basi limeandikwa Santi Nyongo Primary School namba 1 kimkoa. Unajua? Au namba 5 kimkoa.
Sasa kama nilikuwa namba 1, kwa nini nisijinadi?
Hiyo tumeipeleka shule kuwa sehemu ambayo kwa kweli imetuletea changamoto nyingi sana. Hata ya masuala ya wizi ni kwa sababu tu ya huku lazima niwe namba 1, niwe namba 2, nionekane nimetajwa pale. Kishaonekana wa kwanza mpaka wa 20 tayari biashara. Lakini sasa hizi tukikupa wastani, shule yako imepata alama A wastani 243. Kautumia unavyojua wewe kujinadi kule. Hutatuambia umekuwa wa kwanza kwa sababu lazima ufanye kazi ya ziada sana. Na mzazi ataenda pale ataangalia hii shule ina wastani wa A, basi shule nzuri, ngoja na nipeleke mwanangu. Kwa hiyo tuondokana na hii biashara, tutakuwa tunapambana tupate A, tupate B. Na itakuwa ni jambo zuri sana kwa kweli kuachana na hii. Kuna pia huwa nina wazo lingine mimi. Unajua neno mtihani ni kitisho. Nashukuru hata kwenye mapitio saizi ya hii sera ya elimu na mafunzo na hata mitaala kuna pendekezo kwamba kama likipita likakaa vizuri, wadau wengi wanaona kwamba hakutakuwa na mtihani wa darasa la 7. Utakuwa unafanya tu tathmini, upimaji, kujua kwamba kama zile maarifa ya muhimu na ujuzi muhimu unao, basi unastahili kwenda kidato cha kwanza. Kwa sababu neno mtihani wenyewe linavyotumika tu mtihani tayari ni kitisho. Na kwa sababu ya neno mtihani na kutafuta nafasi nzuri, tumekuwa tuna changamoto nyingi sana kwa wazazi. Mtoto akishafika la 3 tu anatakiwa aingie boarding. La 4 mtoto mdogo anaingia boarding kukimbizana toka saa 11 mtoto anasoma mpaka saa 2 usiku. Hivyo hivyo la 6 tayari boarding. Kwa Kwa tumekuwa na changamoto nyingi sana, matokeo yake, na utaangalia jinsi ya watoto hawatulii wasome wajifunze vile vitu waweze kuvitumia kwenye maisha yao ya kawaida. Wanawaza mitihani. La pili utawaza mtihani. Una la tatu kidogo unapumua, la nne mwaka mzima unawaza mtihani. La tano kidogo utapumua, la sita kuanzia mwezi wa saba unaanza kuwaza mtihani, na la saba mwaka mzima. Utaingia form 1 kidogo utapumua, form 2 utaanza kuwaza mtihani. Utaingia form 3 kidogo, ukishafika nusu muhula pale unaanza kuwaza mtihani wa form 4 kule.
Lakini Boni, walioleta mtihani pia falsafa yake.
Kwa hiyo ndio maana wenzetu hawatumii neno mtihani. Wenzetu wanatumia kutathmini. Umeona? Na wana njia nyingi za kumtathmini mtoto. Kutaka kujua kweli ameweza kupata 1, 2, 3 na anatakiwa avuke kwenda 1, 2, 3. Umeona? Kwa hiyo ni namna ambavyo tunatakiwa kuwatathmini hawa watoto na kuondokana na hii dhana ya hili neno kitisho. Umeona? Sikatai kwamba wasipimwe, wanatakiwa wapimwe. Lakini tuwapimaje? Tuwapime kwenye minajili ya kwamba hakutakuwa kuna uoga. Umeona? Yaani yule mtoto wa darasa la 4 anakuwa ni muoga mwaka mzima. Na yule mtoto wa darasa la 7 na hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hata mkanganyiko huu tungekuwa kama tuna dhana ya kupima kwa kawaida, zile vitu vyote ambavyo mtu anatakiwa ajifunze, na mwisho wa siku watu wangekuwa kwanza wanajiamini na wangekuwa wanasoma vitu, na mwisho wa siku ambapo tungeweza kujikuta kwamba hatuingii kwenye changamoto hii ya miaka yote tunawaza swala la mitihani.
Kwa hiyo Boni kama namuelewa, Stanislaus, kama namuelewa Boni akiuchukulia mtihani wenyewe kama kitisho, alafu
Hata wewe nikuuliza hizi neno mtihani linavyotumika. Ukimwambia bwana na changamoto, mzazi wangu anatakiwa kupelekwa India, mtu anakuambia kaka kuna mtihani.
aha,
Simuona linavyotumika neno hilo? Tayari tumeitafsiri kwamba ni kitisho, ni changamoto kubwa mno ulionayo.
kwa mtihani ni kitisho. Mtu mmoja maarufu sana duniani kwa jasiri, Hitler, aliulizwa kitu gani anachoogopa, akasema anaogopa mtihani. Lakini kuna hoja mbili amezileta Boni na nitatamani kusikia pia mtazamo wenu. Moja ni hiyo ya kutoa alama na matokeo ya kwamba nani bora kuliko mwingine. Katika mtizamo mwingine ni motisha. Mtoto angefurahi kusikia shule yake imekuwa namba moja au yeye ndiye amekuwa namba moja, kwamba angewasaidia kuinspire wengine, kuhamasisha wengine kufanya vizuri zaidi. Ni aina ya motisha. Lakini Boni anaitazama katika sura tofauti kwamba pengine matumizi yake ndio mabaya zaidi. Nini mtazamo wako Nyoka?
Mimi kwa elimu ya msingi kwamba mtoto kafanya, vijana wamefanya mitihani darasa la saba, unaanza kupanga kwamba hawa ni bora zaidi kuliko wengine. Mimi nadhani si sawa.
Si sawa.
Niungane na Bwana Boni kwamba na mfano mzuri tu kwamba mfano mzuri kwamba kwenye kozi za madaktari, madaktari chuo kikuu hakuna GPA, sweet GPA ya ngapi na ngapi. Ukishakuwa daktari wewe ni daktari, hakuna daktari bora kuliko daktari mwingine. Imeweka hali ya usawa. Lakini kozi zingine wanaweka si upper class lower class. Hakuna daktari upper class na lower class. Ukishakuwa daktari wewe ni daktari.
Ni daktari.
Umefaulu la saba, wewe ni la saba. Umefaulu unakwenda sekondari. Sasa ukianza kuweka shule ya kwanza na ya pili, basi na mwingine atafight naye kesho awe naye wa kwanza kitaifa. Unakuta mkono kuna mikakati yake, shule zina mikakati, shule binafsi zina mikakati.
Kwa ni vibaya kuwa na mkakati?
Kuwa na mikakati ya kufaulisha ni sawa, lakini mikakati ya ushindani ya kwamba sasa nataka niwe bora, ndio ile kwamba sasa tunatafuta maarifa. Lile bao la mkono sasa linatafutwa kwa namna ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafaulu. Ndio hiyo mwanzo wa kuanza kuiba mitihani. Sasa wewe watahiniwa kwa mwaka, kwa mfano mwaka huu walikuwa 1,380,000. Leo unaanza kupanga si huyu bora huyu sio bora. Hiyo nadhani sio sawa. Kwa sekondari angalau kidogo kwamba kidato cha nne kumpata mtu aliyefaulu vizuri kidato cha nne kitaifa si mbaya kumtangaza, it's okay, kwa sababu hapo kwanza hata namba imekwenda kupungua. Lakini darasa la saba uanze kutangaza mtu bora, hapana. Akifaulu aende sekondari, it's okay. Mimi nadhani niungane na mtaalamu hapa, sidhani kama ni mantiki sana, na baadhi ya mitihani wamefanya vizuri. Hakuna haja kwanza kupangana eti shule bora shule kwa darasa la saba, hapana, mimi sioni mantiki. Tujiandae, watoto wafundishwe, wafaulu, waendelee.
Ngoja nimsikie mwalimu pale Mwanza. Joseph, unatupata?
Naam, nakupata.
Mimi pia ni mwalimu na declare interest.
Yeah. Ndio.
Kumtangaza mwanafunzi bora, shule bora, si motisha inayomsababisha mwenzake apambane Kwa nia njema, lakini sio kwa kuiba, maana mapambano yako mengi.
Hili jambo ni jema sana lakini nafikiri maamuzi ya serikali yamekuja kwa sababu tumeitumia vibaya, kwa sababu tuko katika dunia ya ushindani na katika kujifunza, wakati mwingine ushindani unaletwa na motisha, lakini sasa tumeitoa katika muktadha wa kujifunza, motisha wa kujifunza kupata maarifa, na tumeipeleka katika nani tofauti kabisa, kwamba ni kwa ajili ni kama matangazo ya biashara kwamba shule yetu imepata A 300 kati ya wanafunzi 300. Kwa hiyo ni shule bora Tanzania. Tuletee wanafunzi, ulipe ada na tumeifanya kuwa ni biashara. Lakini binafsi nafikiri maamuzi ni mazuri na ni wajibu wa wadau wa elimu sasa kubuni namna nzuri ya kumotisha wanafunzi. Tupo katika ulimwengu ambapo ushindani unaleta tija. Ni lazima, hata vidole havilingani. Kuna wanafunzi ambao ni bora na wana uwezo wa kipekee na kuna ambao uwezo wao hata kama utawawekea mazingira ya kujifunza namna gani, uwezo wao unaishia mahala fulani. Kwa hiyo hili swala la kuondoa hii ranking nafikiri ni jambo jema sana, kwa sababu tumelitumia vibaya na ni wajibu wetu sasa kama wadau wa elimu kufikiria namna nzuri ya kuwamotisha wanafunzi mashuleni na tuweze kuwa na ile pride ya umahiri kwamba mwanangu amemaliza, anaweza akafanya 1 2 3. Sio kwamba cheti ni kizuri sana kapata A na hana maarifa, hana umahiri wa kuishi na kufanya mambo anayopaswa kufanya, na haya tunayashuhudia.
Nibaki kwako kidogo mwalimu.
Kwa hiyo naam.
Nina wasiwasi kidogo kwamba kwa kuwa hatukutumia vizuri huo mfumo wa kutoa rank, kutoa madaraja ya ubora katika mtihani, kwa kuwa hatukutumia vizuri ndio tunafuta, ama tunapaswa kuangalia tutumie vizuri?
Nafikiri kiuhalisia utaratibu wa ranking ni mzuri na hatuwezi tukaukwepa katika maisha na hata katika elimu ni kitu ambacho lazima tu kuna ambao ni bora. Hata unapoangalia kwa nini huyu anaenda kidato cha 5, kwa nini anaenda kidato cha 6, kwa nini anapoenda chuoni kuna watu wanashindwa kuendelea. Lazima upimaji uwepo, upimaji lazima uwepo. Lakini sasa nafikiri kwa namna ambayo kwa jinsi ambavyo tumeuchukulia na tunavyoutumia upimaji katika ngazi ya elimu nchini kwetu, kuna fursa hiyo ya kubadilisha namna ya kumotisha watoto badala ya kusema wewe umepata A, huyu kapata B, huyu kapata C. Na ni ukweli pia kwamba sasa labda kama hapo ni kuamua mimi nipo upande gani, lakini ni ukweli pia kwamba hii dhana ya kutathmini kwa namba, utaratibu wa kutathmini kwa namba, kuna watu wengi kwa kweli hatuupendi, na ni kweli kwamba unaweza ukakatisha tamaa hata wale ambao wangeweza kubadilika ndani ya safari. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kuwa na utaratibu ambao unamotisha lakini hausababishi mwemko kama huu ambao tulionao.
Nakushukuru, ngoja nirudi hapa studio. Bon, ni jambo gumu kidogo kueleweka kwa watu wengi bila shaka, kwa sababu maeneo mengi swala la ranking liko pale. Hata kwenye soka tunapimwa kwa viwango tofauti tofauti, si ndio? Na vile viwango vinakufanya wewe ufanye juhudi za kupambana kusogea mbele, sio? Leo ukisema kwamba bana twende tu huria huria hivi namna hii, si watu wataboteka kabisa.
Mimi sijasema kwamba yani kuna namna ya kufanya mambo na bado ukaleta ushindani.
Sawa. Hilo nafikiri ndio tunataka kusikia.
Ambayo hata kwa nchi za wenzetu wanatumia sana hizi. Hata elimu ya msingi, nafikiri mheshimiwa safiri huko wameshaona. Wenzetu wanaweza kutumia maneno ya Kiingereza distinction, nini, half pass. Ukipata kitu ukawekewa ile kitu unaiona pale distinction.
Inamfanya na huyu naye apambane aende akapata ile ya kule juu.
Tafuta.
Watu wenzetu wameenda huko kwa namna ya kuwashindanisha watu kwa hayo magrupu. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanafunzi labda 30 wanaweza kaenda pale wakapata pale, hawa waliokuwa huku nao watapambana wapate pale. Lakini sio hiyo namba 1 mpaka namba ngapi afu namba 1 mpaka 55. Unaelewa? Na kwa kufanya hivyo imetengeneza mazingira ya kwamba lazima watu watashindana. Hata hizi shule bado unaweza ukasema shule hizi 670,000 kwa zitaja pale zimepata A. Shule hizi zimepata B. Shule hizi zimepata D. Na shule hizi tunakomea pale D. Wale wa D bado nao watapambana kwenda kuingia category ya A. Umeona? Lakini sio wa kwanza mpaka wangapi? Wa mwisho. Tuna namna hiyo ambayo ukuta kwamba shule ikapambana, sisi tunapambana tusitoke kwenye zoni fulani. Tunapambana tusitoke kwenye zoni fulani. Lakini kale unajua tumekuja kutumia vibaya hii ranking. Na ndio tukaingia kule tuliko baada ya kubinafsisha kwamba na shule binafsi na shule hizi, na imefika mahala kwamba elimu sasa tunaiona kama ni biashara.
Sasa kama tumeingia kule boni situtoke?
Naweza nikakupa tu mfano mzuri tu saizi hapa. Shule juzi kulikuwa kuna discussions zinaendelea. Nafikiri hata mheshimiwa ulipata, na nafikiri na hii pia mliangalie. Watoto wamemaliza tarehe 7 sio tarehe 8. Katoka English medium, na ile shule imechukua watoto 70 wote English medium. Kuna haja gani tena wakasome preform?
Preform 1 au preform 5.
Preform 1. Preform 1 mantiki ya nyuma na maana yake ni kwamba mtoto akaandaliwe kujua Kiingereza. Ili akifika wakati anaanza pale inakuwa hakuna shida yoyote. Lakini sasa kuna kaangalia shule sasa hivi watoto wako kwenye preform. Shule nyingi sana, hususan hizi ambazo zinatajwa kuwa moja ngapi mpaka ngapi. Na ulazima sasa ni changamoto zinakuja kwa wazazi, ni changamoto zinakuja kwa wanafunzi wenyewe. Saa ngapi mtoto anapumzika? Kamaliza tarehe 7, then tarehe 10 ndani ya siku 5 anaingia tena kwenye marathon nyingine. Umeona? Huyu anapata saa ngapi vitu ambavyo vya nje ya maisha mengine, tofauti na hii biology, fizikia na nini. Na tunapomwandaa huyu mwanafunzi, ndio maana kuna vitu vinaitwa extracurricular, kwamba unamwandaa lakini aweze kushabiana na mazingira mengine ambayo ndio yanafanya yaweze kutengeneza mustakabali wa maisha yake. Anaweza akawa tu yuko hivi, lakini mwisho wa siku akashindwa kuja kuingia kwenye upande mwingine. Ndio maana tunamaliza, watoto wanamaliza, hajajua kushirikiana, hajajua baadhi ya mambo ya kijamii, hajajua hivi, mtoto yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Umeona? Hatumwandai kijana au kuwa Mtanzania ambaye anaweza kuwa Mtanzania kweli kwa mawanda yote mapana. Ndio maana mimi nasema hivi, na naungana pia na mheshimiwa hapa, hii ya darasa la 7 hii walichofanya NECTA, mimi nawapongeza kwa 100%.
Anaweza
Bado wameweka namna ya kujua watashindanaje, kwa sababu si wanaweka pale shule hii watahiniwa walikuwa hawa, wastani wao wa ufaulu 244, daraja A zuri sana, wameweka pale. Umeona? Kwa hiyo nikitaka mimi kuona shule yangu imepata wastani gani, nitaangalia pale, na wameweka kijani, wameweka kijani nyingine imepauka kidogo, wameweka njano, wameweka nyekundu kidogo, wameweka nyekundu kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hutajua nani amekuwa wa mwisho na hutajua nani amekuwa wa kwanza. Inahitaji ufanye zoezi kubwa mno, uzichukue kijani zote. Umeelewa? Na sasa NECTA wana utaratibu wao wa kupanga namba 1.
Utengeneze mchanganuo.
Ukiingia ukasema hivi tu, wao wanakwendaga mpaka wanaangalia thamani. Na kuna ilibuka discussion mwaka jana, kuna shule fulani ilipata 1 zote. Na kuna shule moja ikapata 1 alafu ikawa ina 2 2. Shule yenye 2 2 ilikuwa ina nafasi nzuri kuliko yenye 1 zote. Na NECTA wakaja wakatoa sababu kwamba hawa maksi zao zilikuwa zina wastani mkubwa zaidi, ukijumlisha ile average inashinda hii. Sasa hakuta kwa hiyo mtu hakuja kujipangia yeye amekuwa namba 1 namba 2, ni ngumu sana mpaka uingie kwenye mchakato wa NECTA na standards wanazotumia NECTA.
Kwa sababu pengine na idadi yao pia. Boni inaonekana anaogopa sana hizi namba. 1 2.
Mimi hizi namba zimetuletea shida na nafikiri labda
Nyongo anataka kusema kitu.
Labda tu nieleze kitu kimoja kwamba kwa mfano kuna shule zingine zinaendesha syllabus yao za Kenya, wanatumia Cambridge. Wanafunzi hamna anayeambiwa huyu wa kwanza huyu wa pili. Ni kwamba wewe uko grade fulani, umefaulu, una A, una B, una C. Hata secondary school cheti anachopewa, unapewa cheti kimeandikwa Wewe umefaulu masomo ya sekondari with distinction. Kwamba wewe umefaulu na ufaulu wako ni mzuri, na kuna ufaulu wa kawaida, na masomo yako uliosoma yameorodheshwa yako pale. Kwa unapokwenda popote watakuona wewe uwezo wako, lakini kusema wewe huwezi kupokelewa eti kwa sababu wewe ulikuwa wa kwanza. Unaweza kuwa ulikuwa wa kwanza kati ya wajinga. Sasa mimi ukiniweka wa kwanza kati ya wajinga haimaanishi kama mimi ni bora zaidi. Inawezekana mimi ni wa kwanza katika hawa, lakini ukinipeleka kwa wengine mimi ni wa kawaida wa mwisho.
Utakuwa wa mwisho.
Kwa hiyo mimi nadhani kuweka ranking sio kitu. Baraza wamefanya vizuri sana kwamba masomo, kwa mfano masomo ya sayansi na hisabati, kwamba waliofanya vizuri, waliopata A ni kadhaa, asilimia kadhaa, waliopata B ni kadhaa, asilimia kadhaa. Hawa wanaenda kwenye yellow, hawa wanaenda kwenye kijani, hawa wanaenda kwa... Hizo ni sawa kabisa kwa sababu inaonyesha wewe umefanya nini. Haionyeshi kwamba wewe kuwa wa kwanza au wa pili basi wewe ni wa maana. Hapana. Umefanya nini? Una A ngapi? Una B ngapi? Je, wewe ndio hiyo unasema una distinction, au wewe umefaulu tu kawaida, au wewe ufaulu wako ni wa chini, au umefeli kabisa? Hiyo ndio ina mantiki. Kwa kuweka wa kwanza na wa pili, huo ushindani hauna maana yote. Kwa sababu kwa mfano hawa wa Cambridge, Tanzania kuna wanafunzi wanafanya mitihani inatungwa Uingereza na inaletwa Afrika, mitihani karibu nchi zote za Afrika wanafanya mitihani.
Inaletwa.
Sasa utaanza kusema kwamba mwanafunzi wa Ghana ndo wa kwanza, kwamba ndo ni kwa sababu wao mitihani yao ni ya kimataifa, ni ya shule sekondari, lakini wanaleta katika mataifa yote, na majibu wanayoyatoa ni kwamba wewe umefaulu kiasi gani, ndio inayotambulika. Haisemi kwamba bwana Godi ni wa pili au ni watatu. Hiyo haina maana yoyote. Cha msingi eleza umefaulu, una uwezo gani wa kufaulu. Basi hilo ndio swala la msingi.
Haya, ngoja niende kwako Mwalimu Burugu. Hello. Umetupata hapa?
Nakupata.
Umewasikia uzungumzaji hapa?
Ndio, nimesikia. Na kiuhalisia kuna muhamo wa ruwaza ambao umefanyika tangu miaka kama 6 iliyopita na zaidi ya 6.
Zaidi ya 6 bila shaka.
Na huu muhamo wa ruwaza ndio uliotusababishia nafikiri miongoni mwa hizi changamoto. Muhamo wa ruwaza maana yake nini? Wanaita ni paradigm shift, kwamba ufundishaji wa sasa haupaswi kujikita katika kutoa maarifa, ila unajikita katika kumwezesha, katika kujenga umahiri, kwamba mtoto asijifunze tu kwamba sehemu za barua ni zipi, ila ajifunze namna ya kuandika barua. Kama ni ya kikazi, aandike barua ya kikazi.
Sawa. Sasa tatizo liko wapi?
Sasa katika kujenga huu umahiri, tatizo nafikiri kuna walimu wengi ambao hawajapita kwenye hili tanuru la kuweza kuwezesha watoto kufundisha umahiri. Wanaendelea kufundisha kwa utaratibu wa zamani wa maarifa, na mitihani inapaswa kuandaliwa katika muktadha wa umahiri, katika mfumo wa umahiri, kwamba onesha sasa hiki kinafanyikaje. Kama ni swali kuhusiana na mlima Kilimanjaro, atauliza kwa namna ambayo itaonesha, jibu litaonyesha kwamba huyu mtoto ana umahiri kuhusiana na kila alichoulizwa, sio tu kwamba ana maarifa, kwamba hichi alichonacho anawezaje pia kukitumia katika maisha. Na hii ndio tunayo, kama kuna msemaji mmoja hapa ametolea mfano kwamba chukulia huu mtaala wa Cambridge. Ni kwa ajili ya wanafunzi wote duniani wanaofuata huo mtaala. Kwa hiyo mwanafunzi anayesoma Mwanza International au Isamilo au shule yoyote ile hapa Tanzania anakuwa na umahiri kama ni wa biolojia, ni umahiri wa biolojia, na anaweza akatumia huo umahiri sehemu yoyote ile duniani. Tofauti na ile ya maarifa kwamba ukibadilisha swali kidogo mwanafunzi anaweza asiweze kujibu. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza ikawa ni moja ya sababu pia hata ya udanganyifu, kwamba mwanafunzi hawajamwandaa kadri inavyotakiwa, kwa sababu kwa wale tunaofahamu shule nyingi Na ukiona shule nyingi zilizofutiwa hapa ni shule binafsi. Kuna yawezekana kuna kionjo cha biashara, lakini pia ukiangalia ratiba ya hizi shule ni ngumu sana, ni zaidi ya JKT. Kuna watoto wanalala wanapumzika chini ya masaa hata 5. Tokea alfajiri wanakuwa drilled, drilled, kukalilishwa, kukalilishwa badala ya kujengewa umahiri. Mitaala wakati mwingine mwongozo, syllabus. Kuna shule zinamaliza ndani ya kuanzia mwezi wa kwanza, ukifika mwezi wa sita wanakuwa wameshamaliza. Sasa huu muda mwingine wote wanautumia kufanya nini? Kuna hawa shule, kuna msemaji mmoja hapa ameongelea kuhusu wanafunzi kufanya pre-form 1. Kuna wanafunzi ambao wanakuwa wana uwezo wa kutumia lugha ya Kiingereza. Wanachofanya ni kusoma masomo ya form 1. Kwa nini anayasoma kabla ya wakati? Na anasoma kwa utaratibu gani? Kwa sababu ukiangalia kwa syllabus yetu ilivyoandaliwa kuanzia mwezi wa kwanza, kuna siku kadhaa, kuna siku 100 na za masomo. Ina maana kabisa kwamba mwanafunzi anaposoma ana digest, anameng'enya ile taarifa, anaimiliki taarifa, sio tu kuiweka kichwani, anaimiliki taarifa na inapaswa kumbadilisha, anapaswa inamtransform. Lakini utaratibu uliopo sasa ni wengi wao wanakuwa hawajaiva, na ndio maana inasababisha hii ya kuiba mtihani, kwamba mwanafunzi hana uwezo mzuri na tunataka faulu na tunataka aonekane kwamba ni mahiri na shule yetu ni bora. Kwa hiyo nafikiri huu utaratibu, hii competence based au ufundishaji wa umahiri, kuna sababu ya serikali kuutilia mkazo na hata kuweka semina elekezi na endelevu, kwa sababu kubadilisha utaratibu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwaka mmoja, miaka miwili. Lazima kuwepo na utaratibu endelevu kwa kuwajengea walimu uwezo na kujenga mtazamo ambao tunajenga watoto wenye umahiri na sio tu kuwa na vyeti vizuri. Haisaidii taifa, haisaidii watoto, haitusaidii sote.
Nakushukuru sana Joseph kwa maoni yako.
Asante.
Labda nirudi hapa tunapoelekea ukingoni. Boniface, kuna hoja ya dhana ya kibiashara inazungumzwa na tumezungumza sana hapa, lakini ukweli ni kwamba ni biashara, ni huduma ambayo ina biashara ndani yake, si ndio? Kuna dhambi watu kunadi biashara zao kwa kutumia uwezo wa watoto wao
Sio dhambi. Sio dhambi. Na katika muktadha wa biashara, hususan kwenye muktadha wa ushindani, neno ubora huwa ni kitu namba moja. Yaani ubora wa huduma unayoitoa. Na kwa shule manake miundombinu ambayo unayo, walimu ambao unao, na extracurricular ambazo ziko nje ambazo unazo, na mfumo wa uongozi ambao unao. Mimi bado naamini kwa siku, kwa mfano hata saizi nani wametoa waraka, kamishna ametoa waraka wa mihula ya mwakani, siku 194 ambazo zimekuwa zimeamliwa za masomo na zilivyopangwa likizo na nini na walivyoweka, zinatosha kabisa kwa mtoto wa kidato cha kwanza kumaliza mada zote za kidato cha kwanza.
za masomo.
Kama walimu wa physics wapo, biolojia wapo na wote wapo, tukimaanisha kila mwalimu wa somo yupo na anaingia kwa kipindi husika na anafundisha. Na alizungumza mwenzangu hapa, kama kweli watoto wanafundishwa vizuri na wanaelewa na wanafanyiwa pimaji mdogo mdogo pale shuleni kila siku, hatutakuja kufika mahala kulazimisha kwamba huyu lazima asome boarding, kulazimisha hao watoto lazima waingie saa 11. Kulazimisha kuingia watoto saa 11 ni kwamba aidha huko nyuma nyuma umehangaika hangaika, kwa sababu ni issue ya biashara. Umefika mahala ulikuwa hauna walimu, hauna nini, basi unalazimisha shortcut. Umeona kabisa watoto wako bado, unalazimisha shortcut kutafuta mtihani uko wapi. Na hizi ndio zimekuwa ni changamoto. Biashara ni nzuri, na ndio maana tuliingia kwenye uwekezaji sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini tusichukulie mianya ambayo tunaiona na fursa ambazo zipo kutaka kulazimisha biashara iwe biashara. Twende kwenye misingi Ambao kwenye kada za wenzetu huko wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanasimama kwenye misingi, kwamba kuhakikisha kwamba ubora wa elimu tukione ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Unaweza ukachakachua kwingine huko, lakini sio kuchakachua kwenye elimu.
Kwenye elimu unaruhusu kuchakachua.
Sababu ukichakachua kwenye elimu maana yake unajenga taifa ambalo limechakachuliwa kuanzia pale. Unajenga taifa ambalo haliwezi kufikiri, unajenga taifa ambalo litakuwa na dhana ya kuchakachua mwanzo mwisho.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Godfrey. Una la ziada Nyongo? Muda wetu pia si rafiki.
Mimi tu labda niseme tu kwamba dhana ya ushindani haiwezi kupingika kama tumeamua kufanya elimu kuwa ni biashara. Tukifanya kuwa biashara automatically tutaingia kwenye ushindani.
Tutashindana. Na kigezo cha mashindano matokeo.
Na sasa kigezo cha mashindano ni matokeo, kwa sababu mteja ni mzazi. Sasa mzazi yeyote atapenda mwanaye ampeleke kwenye shule ambayo atafaulu.
Haendi kukagua ubora wa walimu, anaangalia matokeo ya mwanafunzi.
Yeye atachotaka kuangalia kama shule gani inafaulisha zaidi. Kwa hiyo wengi watakimbilia kutengeneza matokeo ili kusudi ionekane kama shule yake ni bora, ili kusudi aweze kupata wateja. Lakini ninachotaka tu kusema ni kwamba tutoke huko. Lazima serikali iwe makini katika kuhakikisha ubora wa elimu unazingatiwa. Na twende kwenye ile competence based approach. Tusimpime mtoto kwa mtihani mmoja wa mwisho.
Yes.
Mtihani mmoja wa mwisho usio na maksi 100 za ufaulu wake.
Yes. Yes.
Iwe ni maksi tuseme labda 40 au iwe ni maksi 60.
Kama ilivyo vyuo vikuu labda coursework.
Kama ilivyo vyuo vikuu kwamba mtoto atengeneze coursework.
Kwa unapoingia tu shuleni tayari unahesabiwa matokeo, kadi ya maendeleo ya mtoto izingatiwe
Kwamba unaanza kutengeneza maksi zako za mwishoni. Umefanya hiki inaongeza maksi, umefanya hiki. Kwa mtoto anapokaa kwenye mtihani tayari ana maksi zake.
kadhaa
Kama katika mgawanyiko wa maksi 100 labda 60 anazitakiwa zitengeneze shuleni. Kwa amezitengeneza 40 katika 60 au katengeneza 30 katika 60. Kwa mtihani wa mwisho unamfanya kwenda kumalizia
Kweli.
zile zilizosalia
zile zilizosalia.
Sasa anapata zero, mtoto anapataje zero miaka yote
Mtoto anapataje zero? Umekaa naye miaka 7 anapataje zero?
Wakati alikuwa anaimba, anacheza kwaya.
Mtoto umekaa naye miaka 7 anafeli. Umempima kwenye mtihani mmoja.
moja
Kumbe anaimba vizuri, anacheza mpira vizuri, ana interact na wenzake vizuri. Kuna somo fulani darasa la 6 alifaulu vizuri. Kwa nini usimuawadi hiyo maksi mwishoni?
kutokana na historia yake
Ili kusudi mwishoni unapo mtihani wa mwisho unaunganisha zile juhudi zake alizozifanya huku na kile ambacho ukiviunganisha anapata maksi.
amepata dakika ya mwisho. Nakushukuru sana,
Hiyo nadhani inakuwa ni approach nzuri zaidi.
nakushukuru sana, muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Stanislaus Nyongo, nakushukuru sana, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya huduma maendeleo ya huduma za jamii. Nakushukuru sana Godfrey Bonaventura, mkuu wa programu kutoka HakiElimu, nakushukuru sana. Lakini pia tumekuwa naye Joseph Bulugu, huyu ni mhadhiri chuo kikuu cha SAUT pale Mwanza, kitengo cha misingi ya elimu. Nakushukuru sana Joseph Bulugu kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika Mizani ya Wiki. Endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyoendelea.